Kwa ajili ya hayo. Aje na nyinyi mwataka kuniacha kama baba zenu, we aje na nyinyi mwataka kuniacha kama baba. Alisema
Na nyinyi mwataka kuniacha kama baba zenu, na nyinyi mwataka kuniacha kama baba zenu.
kuniacha zenu, Kasema je, mwataka mniache kama baba zenu, we aje na nyinyi mwataka kuniacha kama baba. Alisema
Na nyinyi mwataka kuniacha kama baba zenu,
Yesu. Alisema.
Asante. Tazama Baba, asubuhi iliyo njema, Mungu katangulie, naye pia aweze kunena na watu wako. Kubwa sana Baba, ni uwezo wako Mtakatifu akale mahali hapa. Pasipo wewe Mungu sisi hatuna mamlaka. Tutazame Mungu kwa jicho la huruma. Tumekuja Baba, tuna mizigo, tuna mizigo Baba, tunahitaji wewe mwenyewe ukatulie. Tazama Mungu, sisi ni nani umekuchagua siku ya leo? Mungu tumekuja kunyenyekea. Mungu tumekuja siku ya leo. Sisi ni nani? Mungu tunasema asante. Umetupa nuru yako. Pia Baba umetupa mawazo ya kujua wewe. Nasi tumekuja madhabahuni yako. Mungu tunahitaji chakula cha kiroho. Tunahitaji wewe mwenyewe ukaonekane. Onekana Baba kwa kila mmoja. Onekana Roho Mtakatifu. Naamini Mungu utatenda sawasawa na mapenzi yako. Tazama Baba, sisi tumekuja na uzao wetu, tumekuja na ndugu zetu, tumekuja na marafiki zetu. Tunahitaji Baba chakula cha kiroho. Tunajua haya dunia yanapita, sio kwetu. Asante Yesu, tunashukuru kwa sababu ya kusikia maombi haya. Endelea kutenda kwa kila mmoja. Tunaamini Mungu utasikia. Asante.
Ya Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Mungu awabariki sana. Basi ninachukua nafasi ya kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya neema na kibali hichi ambacho amenijalia kusimama mbele yenu. Na hata wakati mwingine ninafikiria kwamba ni Mungu tu mwenyewe ndiye anayeyafanya haya. Kwa wale wanaofikiria kwa macho ya nyama, yawezekana wakawa wanafikiria ni jambo la kibinadamu tu, lakini ni Mungu ndiye anayefanya makusudi haya na hata tunasimama hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Basi leo tunajua tangu kuzaliwa kwa Kristo mpaka kufufuka, tangu kusulubiwa kwake mpaka kuzikwa kaburini, leo ni siku ya 8. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi huu ni wakati wa kusikia habari njema. Kwenye habari njema wengine zinakuwaga ni habari mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata tunajua Yusufu alipowapelekea ndugu zake habari njema, lakini bado waliona kwamba kwao ilikuwa ni habari mbaya. Hata sasa huu ni wakati wa kusikia habari njema. Hebu fungua moyo wako ili hili neno likaweze kuleta matunda katikati ya maisha uliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunajua leo ilikuwa ni siku ya 8 tangu Yesu Kristo kuzaliwa. Wengi wao ama wachache wao walikuwa wamekwisha kumuona Yesu ama wamekutana naye huko. Wengine ukisoma katika kitabu cha Luka walikuwa wakienda huko Emau, walimuona Yesu kwa namna ya tofauti sana. Lakini huku tukiwa tukitafakari habari ya leo ama wazo kuu la leo, Yesu ushindi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunajua kama leo ni siku ya 8 Yesu Kristo kufufuka, inawezekana hata wale wanafunzi wake baadhi yao walikwenda kujificha kwa ile hofu ya Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana walikuwa wanajua ya kwamba kama Kristo amekwisha kukamatwa, sisi tutaanza kutafutwa ambao tulikuwa tunafuatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaona hata kina Petro wakati mwingine wanajua kwamba hapa hatima ya Yesu imeshakufikia mwisho, wakakaa nyuma, wakaendelea. Hata walipoulizwa Petro, yamkini huwa ninawaza sana, inawezekana hata alikuwa anaangalia pembeni, nimeshasema simjui mtu huyu, kwa maana walikuwa wanajua inawezekana kukawa kuna hatari mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo tunataka tuone ya kwamba kwa nini Yesu ndiye ushindi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alikuja hapa duniani akija kwa hali ya kibinadamu na hata akazaliwa na mwanamke akionekana kwamba ni kama binadamu, lakini ni Mungu mwenyewe aliyekuja kwa jinsi ya binadamu, akija kutuonyesha ya kwamba akiishi maisha ya kibinadamu na hata kupitia mateso mengine, ili kwamba hata sisi tunaoishi maisha hapa duniani tuishi kama kwa mfano wake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona ya kwamba hata Kristo alipokuja kwa mfano wa mwanadamu, ili hata wewe unayeishi maisha haya inawezekana ukapitia changamoto, lakini ufuate ule mfano wa maisha ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kama Yesu Kristo aliyapitia mateso, anatamani na wewe hata ukipitia mateso usiweze kuona shaka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atie nguvu sana asubuhi ya leo, tutafakari kwa ajili ya habari ya ushindi, Yesu ushindi wetu. Bwana asifiwe. Ukiendelea kusoma katika vitabu hichi cha Injili tulivyosikia, Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 20, utaona ya kwamba Yesu Kristo anakwenda kuwatokea. Kulikuwako na watu wengine wakina Tomaso ambaye mioyo yao ilikuwa migumu, na hata kuna mahali Yesu Kristo anasema kwa sababu ya ugumu wa ile mioyo yao akastaajabu sana, hawa ni watu wasioamini. Nimekaa nao nimewafundisha kwa namna nyingi sana, na hata nikiwaambia kwa ajili ya habari ya ufufuo walikuwa hawaamini. Tomaso naye akiwa ni mmoja wao, anasema ya kwamba baada ya kuambiwa bwana yule mtu hatutamkuta kule, Amekwisha kufufuka, anasema mimi nisipoona yaani yale makovu ambayo aliyapata pale, na hata nikatia kidole changu kwenye ule ubavu, hakika sintaamini. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo anakwenda kujitokeza katikati yao, anamuita Tomaso aende akaweke pale kidole. Injili nyingine zinasema ya kwamba hata Tomaso yeye mwenyewe aliogopa, akasema Bwana wangu nimekwisha kusadiki. Bwana Yesu asifiwe. Hewe Mungu akusaidie sana. Asubuhi ya leo nataka tujue kwamba kwa nini Yesu Kristo ndiyo ushindi wetu. Bwana asifiwe. Maana tunajua ya kwamba maisha tuliyo nayo, Yesu Kristo akaja akasema ngoja niende kama mwanadamu, ili nitakapopitia mateso, nitakapopitia changamoto, ili hawa nao watu watakapopitia mateso ya namna yoyote ile, wala wasiingie shaka. Tunaona ya kwamba hata wale wana wa Israeli walivyoanza ile safari hawakutamani mateso katikati ya maisha yao. Yaani wao ilipoingia shida tu, taabu zikaanza, kelele zikaanza, manunguniko yakaanza. Mimi kuna mahali hata nikasema Musa alifika mahali akakata tamaa na hata akaongea maneno magumu sana. Mungu umenipa watu hawa kana kwamba mimi ndiye niliyewazaa. Mbona wanakuwa wananitaabisha? Ni watu wasioamini. Kama jana tu walikuwa wana njaa, lakini Mungu uliwaletea chakula. Leo hii tu wamekosa maji, wananiletea kelele za namna hii. Musa akatokea kwamba hata akatamani kukata tamaa. Lakini Yesu Kristo anakuja mwenyewe kujidhihirisha ya kwamba inawezekana ukapitia mateso na changamoto nyingi, lakini unatakiwa ukubali, uendelee kutii, maana Mungu kuna kusudi ameliweka ndani yako, anataka akalitimize kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusaidia sana wapendwa wa Mungu. Maana Yesu Kristo anapopitia yale mateso anaonyesha ya kwamba alikuwa na wanafunzi wake wale 12. Inafika mahali hata kuna wengine walikwenda kumtenga, kuna wengine walienda hata kumkana, kuna wengine wakaenda kupokea hata fedha kwa ajili ya kuuza ule uhai wa Yesu Kristo. Yesu Kristo anaonyesha ya kwamba inawezekana kuna maisha unaishi, unao ndugu zako wako karibu yako, lakini wana ajenda za kwenda wewe kukuangamiza, wana ajenda za kwenda kukukataa. Hata utakapokwenda kushuhudiwa, inawezekana hata ni kesi ama ni ugonjwa umekutesa kwa muda mrefu, lakini watakwenda kukushuhudia ya kwamba huyu mtu sisi hatumjui. Yesu Kristo anaishi yale maisha akikuonyesha ya kwamba unapopitia hizo changamoto usije ukakata tamaa. Kuna kusudi Mungu ameliweka ndani yako, Mungu atakwenda kulitimiza tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata Yusufu alipokuja kukataliwa na ndugu zake, inawezekana ingelikuwa tu ni rahisi akakataa akasema ya kwamba mimi Bwana, hizi habari sitawasimulia ndugu zangu, maana ninaonekana ya kwamba ninapowaambia habari za nyota nilizoziona wanaonekana kuchukizwa, wanaonekana ni watu wanaojaa na hasira, ngoja ninyamaze. Lakini aliwaambia, ikafika mahali hata akakamatwa na ndugu zake, akauzwa huko utumwani, lakini bado aliendelea kuamini kuna kusudi Mungu atakwenda kulitimiza. Hebu endelea kukaa ukiamini ya kwamba Mungu kuna kusudi anataka akalitimize katika maisha yako. Maana inawezekana ya kwamba umekaa, umepitia changamoto nyingi, watu ulio nao wanakuzunguka. Inawezekana kana kwamba wanakuja kukuuliza habari ya ugonjwa wako, ama wamekuja kukuuliza kwa ajili ya habari ya safari ulio nayo, lakini kumbe wanakuchunguza, wanatamani wajue mahali ulipo ili waweze kukukamata. Maana hata Yesu Kristo mwenyewe wakati anahubiri habari za ufalme wa mbinguni, Mafarisayo nao walikusanyika mahali pale, kana kwamba wanaonekana ni watu wanaotaka kusikia habari njema, kumbe walikuwa na mpango wao, wana makusudi yao kwa ajili ya kwenda kumpeleleza tu Yesu Kristo. Wanatamani wajue huyu mtu ni mahali gani tukamkamata. Wakakusanyika pale, yamkini walikuwa na vitabu vikubwa, maana hawa nao walikuwa ni watu ambao ni wasomi. Wamekusanyika mahali pale, wanaonekana ni watu wanaotaka kusikia habari za Yesu, kumbe wanatafuta, wanapeleleza wapate namna ya kwenda kumkamata tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya yote hayakujalisha, Yesu aliendelea kusonga mbele. Na wewe pia mtumishi wa Mungu, nikutie moyo. Inawezekana ya kwamba unakuja kanisani, lakini mwingine anakuja kanisani kupeleleza tu. Hivi mama huyu leo alikuwaje? Mtu huyu aliimbaje leo? Huyu aliimbaje? Anakuja kupeleleza tu. Lengo kubwa ni wewe kwenda kukukamata. Anataka aje tu akufelishe, ili hata ukitakapotoka huko nje anasema hivi, ulimwona fulani alifanya hichi, ulimwona fulani aliimba namna hii. Lengo kubwa ni kwenda kukukatisha tamaa usisonge mbele. Lakini Yesu Kristo anasema kunalo kusudi ameliweka ndani yako. Kama Yusufu aliendelea kuvumilia pamoja na kuzongwazongwa na hata akafungwa gerezani, lakini bado aliamini kuna kusudi Mungu atakwenda kulitimiza. Saidia sana asubuhi ya leo, Mungu akutie nguvu na maandiko haya kwamba Yesu ndiye ushindi wetu. Yeye amekwisha kushinda mauti na amekwenda kubatilisha ile ama yule adui mkubwa ambaye alikuwa ni kifo, na amekwenda kufufuka.
Naye Mungu atakwenda kubatilisha yale matatizo yako na atakuwa ni furaha kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutaimba tenzi ile ya 92 beti 2, alafu kisha tutaomba. Nataka nijue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia andikapo kitabuni kujidhihirisha kwangu. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya neema na kibali hichi cha wakati huu ambapo Mungu tumekwenda kusikia maneno yako machache, tumekwenda kutafakari habari ya ushindi wa Yesu Kristo. Yeye alisulubiwa na hata akazikwa na hata ikafika mahali Yesu Kristo akafufuka. Amekwenda kutudhihirishia ushindi. Amekwenda kutudhihirishia ushindi katikati ya maisha tuliyo nayo. Yamkini kuna mahali vitu vingi vilikwisha kuzikwa kwa muda mrefu, lakini Yesu amekwenda kutushindia. Nasi Mungu tunatamani katikati ya maisha tuliyo nayo tukaweze kushinda dhidi ya yule mwovu Ibilisi ambaye amekwenda kututesa kwa miaka mingi. Inawezekana ya kwamba ametuwekea magonjwa kama ni kikwazo kwetu, mahali pengine tumeenda kwa kusuasua, ni kama watu waliokata tamaa. Mungu, leo hii tumeona Yesu Kristo amekwisha kushinda mauti na hata amekwenda kujidhihirisha kwa namna za tofauti, akiendelea kuonekana ya kwamba hakika amekwenda kushinda yale mauti. Na hata mtumishi wako Paulo anavyosema katika kitabu kile cha Wakorintho sura ile ya 15, anaendelea kuhuisha na kuaminisha ya kwamba watu hakika kitu kisipokufa na kuhuishwa hakika kinakuwa kipya. Nasi Mungu tunajua ya kwamba inawezekana kuna mateso mengi tunapitia na changamoto nyingi, lakini tunajua ya kwamba wewe ni Mungu, ni mwaminifu katikati ya maisha yetu. Wewe ni Mungu ambaye tayari umeweka kusudi katikati ya maisha yetu. Uwatetee watu wako Mungu ambao wameingia katika hekalu lako seta kuzimu. Asante Bwana, maana tunajua ya kwamba utaenda kufanya hayo sasa mapenzi yako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Na iwe rohoni mwako.
Wewe.
Asante. Wengine kule nyuma tuweze tukakaa, wabaki familia na wanaowasindikiza. Kuna familia ya Mwelu, Mika na Masaka kwenye ibada ya kumshukuru Mungu. Kitabu cha sala ukurasa ule wa 186 ndiyo tunakwenda kutumia. Ndugu wapendwa, kuzaliwa kwa watoto ni wakati wa furaha kubwa kwa familia na jamii ya Kikristo. Basi naomba tuungane na familia ambazo tumezitaja katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa zawadi ya watoto. Mtanifuata maneno haya, tutatumia Zaburi ile ya 121. Mtanifuata maneno haya: nitainua macho yangu
Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu unatoka wapi?
nitazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika Bwana
Msaada wangu katika Bwana
aliyefanya mbingu na nchi.
aliyezifanya mbingu na nchi.
Asiache mguu wako usogezwe,
Asiache mguu wako usogezwe,
asinzie akulindaye, na hatasinzia wala usingizi.
asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi.
Yeye aliye mlinzi wa Israeli,
Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ni mlinzi wako.
Bwana mlinzi wako. Bwana mvuli wa mkono wako wa kuume.
Bwana ni mlinzi wa mkono wako wa kuume.
Jua haitakupiga mchana,
Jua halitakupiga mchana,
wala mwezi wakati wa usiku.
wala mwezi wakati wa usiku.
Bwana atalinda mabaya yote,
Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako.
atalinda nafsi yako. Bwana atalinda utokapo na uingiapo, tangu sasa hata milele.
Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa hata milele.
Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele.
Biblia nyamaza, tunaendelea. Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Sala ya Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amina.
E Bwana, waokoe wanawake watumishi wako.
Wanaokutumainia
E Bwana, wewe ngome imara kwao.
mbele ya haki zao,
E Bwana, usikie kuomba kwetu. Bwana akae nanyi.
pia na roho yako.
Na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa unyenyekevu kwa sababu umekubali kuwaokoa wanawake hawa watumishi wako katika utungu na hatari zote za uzazi. Tunakusihi Baba mwenye rehema nyingi, uwajalie kwa msaada waishi kwa imani na kwenda kama upendavyo wewe katika maisha haya na ushiriki utukufu wa milele katika maisha yajayo kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru na kulitukuza jina lako tukufu kwa kuwa umewabariki hawa watumishi wako na kuwapa zawadi watoto. Tunakuomba uwajalie waolee wa mtoto katika maisha ya Kikristo, ili mapenzi yako yatimizwe na utukufu wako uonekane kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya kuwajalia watumishi wako na kuwapa zawadi za watoto. Wamekuja mbele zako ili wakushukuru kwa matendo yako makubwa na ya ajabu. Wabariki watoto hawa, wakue na kuongezeka kimo, wakikupendeza wewe pamoja na wanadamu wote. Awabarikini Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tunakwenda kwenye ubatizo.
Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, anipenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watoto hawa walioletwa mbele za Mungu wamebatizwa ama bado?
Bado.
Ndugu wapenzi, kwa kuwa watu wote wamezaliwa na dhambi, wala hawawezi kumpendeza Mungu bila kuzaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Na kusihi tumwache Mungu Baba kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo awajalie watoto wa jambo hili wasiloweza kulipata kwa asili ya ubinadamu, ni kubatizwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu na kukaribishwa katika kanisa takatifu la Mungu na kufanya viungo hai vya Kristo. Mwenyezi Mungu wa milele, ambaye kwa neema zake nyingi uliokoa Nuhu na jamaa zake katika safina wasiangamie kwa maji, na wana wa Israeli watu wako uliovusha salama bahari ya Shamu, ukitudhihirishia hapo ubatizo wako mtakatifu. Tena kwa ubatizo wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo katika mto Yordani uliyatakasa maji yaoshe dhambi kwa jinsi ya asili. Tunakusihi kwa neema zako kuu, waangalie watoto wako hawa, waoshe na kuwatakasa kwa Roho wako Mtakatifu, ili wao waliookoka na damu yako wakaribishwe katika safina ya Kristo, nao wakuwe thabiti katika imani na kufurahi katika tumaini, wapate kuimarika katika kupendana, na baada ya kupita katika misukosuko ya dunia hii yenye taabu, wafike nchi ya uzima wa milele na kumiliki huko pamoja nawe, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amina.
Wapenzi, nimekuja hapa kuwatajia watoto hao ubatizo mtakatifu. Basi hamna budi kwa niaba yao kuahidi mbele ya hao wote waliopo kwamba watamkataa shetani na kazi zake zote, watajiamini imani watakatifu la Mungu na kuzishika kwa utii amri zake. Na wauliza sasa, wamkataa shetani na kazi zake zote?
Kataa shetani na kazi zake zote.
Wanazikataa anasa za dunia na fahari yake?
Nazikataa anasa za dunia na fahari yake.
Wanazikataa tamaa mbaya za mwili?
Nazikataa tamaa mbaya za mwili.
Je, wamwamini nani?
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai nao waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amina.
Je, wataka kubatizwa katika imani hii?
Ndiyo nataka.
Je, utazishika kwa kutii amri za Mungu na kuyafanya mapenzi yake?
Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Kanisa na tusimame kwa ajili ya Bwana. Je, na ninyi mnaoshuhudia ahadi hizi, mtajitahidi kuwa mfano bora kwa maisha yenu ili watoto hawa wakue katika Kristo?
Ndivyo Tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Ee Mungu wa rehema, mwana wako mpendwa Yesu Kristo kwa kubatizwa kwake katika mto Yordani alijifanya mmoja na sisi wenye dhambi, akatufunulia utu wetu wa kweli. Ujalie Adamu wa kwanza aliyemo katika mtu huyo azikwe na mtu mpya aonekane. Neema yako kwa wingi, wakadumu katika hesabu ya watoto wako wateule. Kwa yeye Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako aishiye na kumiliki pamoja nawe katika umoja wake yeye ndio Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele.
Amina.
Ya mambo ile sana rafiki yangu. Haya, unyamaze kwanza, tulia kwanza. Hapa hawaliagi watu. Unasikia? Haya, tulia kwanza ndugu yangu. Haya, mpeni jina
Danieli Gift.
Mpeni jina
Danieli Gift.
Danieli Gift. Tunakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, hivyo sisi twakutia alama ya msalaba ili usione haya kuikiri imani ya Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yako. Uwe mtumishi na shahidi mwaminifu wa Kristo hata mwisho wa maisha yako. Vigelegele kwa mtoto. Angalia sauti ya nyama. Mpeni mtoto jina.
Atanasio Yohana.
Mpeni mtoto jina.
Atanasio Yohana.
Atanasio Yohana. Tunakubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake. Hivyo sisi twakutia alama ya msalaba ili usione haya kuikiri imani ya Kristo aliyesulubiwa kwa ajili yako. Uwe mtumishi na shahidi mwaminifu wa Kristo hata mwisho wa maisha yako.
Amina.
Vigelegele kwa mtoto. Yunji. Chamala. Haya, na tuombe. Ndugu wapenzi, kwa kuwa watoto wamezaliwa mara ya pili na kuingizwa katika mwili wake Kristo na ndilo kanisa lake, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo haya mema aliyowapa, na kwa moyo mmoja tuwaombea watoto hawa waishi tangu sasa kwa jinsi walivyoleo. Tunakushukuru kwa moyo Baba wa rehema, kwa kuwa umependa watoto hawa wazaliwe mara ya pili na kwa Roho wako Mtakatifu ukawachagua watoto wako na kuwaingiza katika kanisa lako takatifu. Nasi tunakusihi kwa unyenyekevu, wajalie wale wafu kwa mambo ya dhambi wawe hai kwa mambo ya haki, na kama walivyokwisha kushiriki kufufuka kwa mwana wako, wajalie na hata kushiriki kufufuka kwake, na hata mwisho wakaurithi ufalme wako milele pamoja na wateule wa kanisa lako takatifu. Kwa yeye Kristo Bwana wetu.
Amen.
Na tuombe. Kwa kuwa watoto hawa wameahidi kwa midomo yenu ninyi wadhamini wao kumkataa shetani na kazi zake zote, kumwamini Mungu na kumtumikia. Basi hamna budi kukumbuka ya kwamba ni wajibu wenu kuangalia kwamba hawa watoto wafundishwe mara wawezapo kujifunza kwa jinsi walivyokiri na kuweka nadhiri na ahadi kuu kwa midomo yenu. Tena wajifunze imani, sala ya Bwana, amri kumi na mambo mengi yote yampasayo Kristo kuyajua na kuyaamini kwa uzima wa roho yake. Watoto walelewe vizuri katika mwenendo wa ibada na wa Kristo. Watakapofikisha umri wa kufaa, waletwe kwa askofu ili wathibitishwe kwa kipaimara. Kanisa mashahidi, wazazi na hata wasimamizi, yaani ndio wadhamini, jumuiya na wote kwa ujumla, tuwalee watoto hawa wakimpenda na kumjua Mungu mpaka watakapofika imani yao wenyewe. Tuseme sala.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na maovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele.
Awabariki Mwenyezi Mungu Baba,